Ambayo Bwana ameifanya
And we will be glad in the day.
na tutaifurahia.
We will rejoice in this day.
Tutafurahia siku ya leo
And the Lord will be glorified.
na Mungu atatukuzwa,
And the devil will do absolutely nothing about it.
na shetani hakuna chochote anachoweza kufanya.
Amen.
Amen.
May you be seated in the presence of God this day.
Na tukaketi katika uwepo wa Mungu siku ya leo.
We continue with a series of study.
Tunaendelea na kujifunza.
The series of study about the fear of God,
Tunaendelea kujifunza kuhusu kumcha Mungu
the benefits of the fear of God,
na faida za kumcha Mungu
and the blessedness of the fear of God.
na baraka za kumcha Mungu.
Living in the fear of God is living uprightly.
Kuishi katika kumcha Mungu ni kuishi katika ukamilifu.
And living uprightly is living according to the will of God.
Na kuishi katika ukamilifu ni kuishi katika mapenzi ya Mungu.
And living according to the will of God
Na kuishi katika mapenzi ya Mungu
is living according to the commandments of God.
ni kuishi kulingana na amri za Mungu.
Living according to the will of God
Kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu
is living according to the law of God.
ni kuishi kulingana na amri ya Mungu, sheria ya Mungu.
Sheria ya Mungu, and living according to the law of God
Na kuishi kulingana na sheria ya Mungu
is actually living according to the word of God.
ni kuishi kulingana na neno la Mungu.
The man who fears God
Mtu ambaye huwa anamcha Mungu
is the man who seeks God.
ni mtu ambaye huwa anamtafuta Mungu.
A man who fears God
Mtu ambaye huwa anamcha Mungu
is a man who learns from God.
ni mtu ambaye huwa anajifunza kutoka kwa Mungu.
A man who fears God
Mtu ambaye huwa anamcha Mungu
is a blameless man.
ni mtu ambaye hana uovu wowote.
And blamelessness means living in perfect faith.
Na inamaanisha kuishi katika imani ya ukamilifu.
Remember, without faith, it is impossible for anyone to please God.
Kumbuka, bila imani haiwezekani kwa mtu yeyote kumpendeza Mungu.
So living a fearful life
Kwa hivyo kuishi maisha ya kuogopa
is living in total perfection of the will of God.
ni kuishi kwa ukamilifu katika mapenzi ya Mungu.
God appeared to Abraham in Genesis chapter 17,
Mungu alimtokea Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo 17
and he commanded him a very powerful thing.
na akamwamrisha jambo moja ambalo ni lenye nguvu.
He gave him a lifetime sermon.
Akampatia mafunzo ya maisha yake.
And when Abraham was 90 years old, that is chapter 17 of Genesis, the Lord appeared to Abram and said unto him, I am the Almighty God.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Walk before me and be perfect.
Uende mbele yangu na ukawe mkamilifu.
Walk before me and be blameless.
Uende mbele yangu na ukawe mkamilifu.
When you walk in the fear of God,
Wakati unapotembea katika kumcha Mungu,
God will guide you.
Mungu atakuongoza.
God will be with you.
Mungu atakuwa pamoja nawe.
Verse 2, the Bible says, and I will make my covenant between me and you, and will multiply you exceedingly.
Mstari wa pili, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
I will multiply you exceedingly.
Nitakuzidishia sana sana.
That is another benefit of walking blameless before the Lord.
Hiyo ni baraka ingine ya kutembea katika kumcha Mungu.
Many times we waste a lot of time asking for blessing
Tunaharibu muda mwingi tukiuliza baraka
when we are living in disobedience,
wakati tunapoishi katika maisha ya kutotii,
when we are living in rebellion.
wakati tunaishi katika maisha ya kukataa.
One of the most profound thing we learn from our father Abraham
Jambo moja ambalo huwa tunajifunza kutoka kwa baba yetu Ibrahimu
is living in obedience.
ni kuishi katika kutii.
When God appeared to Abraham in chapter number 12 of Genesis,
Wakati Mungu alipomtokea Ibrahimu katika kifungu cha 12 cha Mwanzo,
he gave him a command and told him to arise and to get out of his people,
alimpatia amri na akamwambia, simama na utoke katikati ya watu wa wenu,
get out of his father's land,
toka katika shamba la baba yako,
and to go to a place where God was going to lead him.
na aende pahali ambapo Mungu atamuongoza.
And in the following verses, we see Abraham arising and getting out
Katika hivyo vipindi vitabu vingine tunaona Mungu Ibrahimu akitoka na anaondoka
according to the commandment of God.
kulingana na ile amri ya Mungu.
And from there, the rest is history.
Na kutoka pale hayo mengine yanakuwa historia.
God went with Abraham.
Mungu alitembea na Ibrahimu.
God walked with Abraham.
Alitembea na Ibrahimu.
And Abraham walked with God.
Na Abrahamu alitembea na Mungu.
He walked in faith, pleasing God in his old age.
Alitembea kwa imani, akimpendeza Mungu katika uzee wake.
And God blessed him in his old age.
Na Mungu alimbariki katika uzee wake.
Even though Abraham was old,
Ingawa Ibrahimu alikuwa mzee,
at 99 years,
akiwa miaka 99,
God blessed him.
Mungu alimbariki.
If you walk in the fear of God, you will be blessed no matter your age.
Ukitembea katika kumcha Mungu utabarikiwa, haitajalisha miaka yako.
God will renew your youth
Mungu ataufanya upya ujana wako
like he renewed the youth of Abraham.
kama vile alivyoufanya upya wa uanarika wa Ibrahimu.
He renewed the youth of Sarah, our mother of faith.
Alifanya upya ujana wa Sara mama yetu,
Even when she had given up,
hata wakati alikuwa amekata tamaa.
God gave her strength to celebrate
Mungu alimpa nguvu za kufurahia
because they walked blameless before God.
kwa sababu alitembea maisha ya ukamilifu mbele za Mungu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
In the book of Psalm 119,
Kitabu cha Zaburi 119
it talks about something you will like.
inaongelelea kitu ambacho utakifurahia.
I know you will like it because I have liked it already.
Najua itakupendeza kwa sababu ishampendeza tayari.
Psalm 119
Zaburi 119
talks about the blessings of the Word of God.
inaongelelea kuhusu baraka za neno la Mungu.
And according to my introduction,
Na kulingana na mwanzo wake,
living in the fear of God
kuishi katika kumcha Mungu
is living according to the word of God.
ni kuishi kulingana na neno la Mungu.
And there is a blessing, and not just a blessing, but blessings are in the Word of God.
Na kuna baraka tu, na sio baraka, ni baraka nyingi katika neno la Mungu.
The Bible says, blessed are the undefiled in the way,
Heri walio kamili njia zao,
who walk in the law of the Lord.
waendao katika sheria ya Bwana.
I said many times people waste time
Alisema ni mara nyingi watu wanaharibu muda wao
because they pray amiss.
kwa sababu wanaomba maombi ya kupoteza.
Praying amiss is praying against the word of God.
Kuomba maombi ya kupoteza ni kuomba kinyume na neno la Mungu.
Before you begin to ask God to bless you,
Kabla hujaanza kumuuliza Mungu akubariki,
ask yourself, how do you relate with His word?
jiulize wewe unahusiana aje na Mungu.
Because Bible says, blessed is the man who walk in the law of God.
Kwa maana Biblia yasema heri walio kamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana.
Then the next verse, the Bible says, blessed are they who keep his testimonies.
Heri waziitio shuhuda zake.
Blessed are those who seek him with their whole heart.
Wamebarikiwa wale wamtafutao kwa moyo wao wote.
Seeking God with your whole heart is giving him undivided attention.
Kumtafuta Mungu na moyo wako wote basi ni kumpatia nafasi ya kukuangalia bila kukutizama pahali pengine.
You don't need to help God to help you.
Haupaswi kuanza kumsaidia Mungu ili akakusaidie.
You only need to believe the word.
Unapaswa tu kuliamini neno.
And for you to believe the word, you must know the word.
Na ndio nawe ukaamini neno lazima ujue neno.
And for you to know the word, you must study the word.
Nawe ndio ukajue neno lazima usome neno.
And for you to study the word, you must have the spirit of the word.
Na ndio ukaweze kujifunza neno lazima huwe na roho wa neno.
And the spirit of the word is the spirit of God.
Na roho wa neno ni roho wa Mungu.
Because the Bible says that all scriptures are inspired by God.
Kwa maana Biblia inasema kila mstari umeletwa na Mungu.
The word of God is breathed by God.
Neno la Mungu limetoka katika hewa ya Mungu.
And it is pumzi, it is profitable.
Na liko na faida.
The word of God is profitable.
Neno la Mungu liko na faida.
That by itself is a message.
Hiyo tu peke yake ni ujumbe.
That by itself is a benefit.
Hiyo peke yake ni faida.
That by itself is a profit.
Hiyo peke yake ni faida.
You cannot walk or live according to the word of God and regret.
Hauwezi tembea ama kuishi katika neno la Mungu na ujutie.
Of course, shortcomings of life may find you someday.
Matatizo ya ulimwengu inaweza kupata wakati mwingine.
Of course, persecutions and trials and temptations may come your way.
Kusalitiwa na majaribu yanaweza kuja njia zako.
But they come so that God may be glorified in them.
Lakini huwa zinakuja ili Mungu akajitukuza kwayo.
They come to strengthen our faith.
Zinakuja ili zikatie imani yetu nguvu.
They come to test our faith.
Zinakuja ili kujaribu imani yetu.
And everything that is tested is proven.
Na kila kitu ambacho kinajaribiwa huwa kinathibitishwa.
Our faith is proven through trials.
Imani yetu huwa inathibitishwa kupitia kwa majaribu.
Our faith is proven through persecutions.
Imani yetu huwa inathibitishwa kupitia kwa kusalitiwa.
Our faith is proven through trials.
Imani yetu inathibitishwa kupitia kwa majaribu.
And when we overcome those trials,
Na wakati tunaposhinda hayo majaribu,
the Bible says we are proven
Biblia inasema huwa tunathibitishwa
because we have been perfected.
kwa sababu tumekamilishwa.
So trials come to perfect us.
Kwa hivyo majaribu yanakuja ili yakatukamilishe.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Blessed, they also do no iniquity. They also do no iniquity. They walk in his ways. Blessed are they who keep his testimonies, and they also do not do iniquity.
Heri waziitao shuhuda zake, wamfuatao kwa moyo wote, naam hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake.
Hallelujah.
Haleluya.
You have commanded us to keep your precepts diligently.
Wewe umetuamuru mausia yako ili sisi tuyatii sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Ili tuyatii sana. We have been commanded to keep. To keep is what we call kutii.
Tumeamrishwa hili tukatii.
And not just to keep, but to do so diligently.
Na sio kutii tu mbali tukafanye hivyo.
Hallelujah. Oh, that my ways were directed to keep your statutes.
Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako.
Now verse 6. Verse 6 is a benefit.
Mstari wa 6 ni faida.
The Bible says, then shall I not be ashamed when I have respect unto all your commandments.
Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote.
Those who fear God
Wale ambao huwa wanamcha Mungu
will not be ashamed.
hawataaibishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
They will not be ashamed, even though they pass through hard times,
Hawataaibika ingawa watapitia katika maisha magumu,
even though they go through persecutions,
hata wakipitia katika kusalitiwa,
even though they go through a series of rejection,
hata wakipitia katika kukataliwa,
even though they encounter fake and false relationships,
hata wakipatana na mahusiano ambayo ni ya kiuongo,
they will not be ashamed.
hawataaibika.
Hallelujah.
Haleluya.
You remember the series of rejection that Joseph went through.
Unakumbuka maisha ya kukataliwa ambayo Yusufu aliyapitia?
Joseph was rejected by his own brothers.
Yusufu alikataliwa na ndugu zake.
When he went to a strange land, he was falsely accused by his boss's wife.
Wakati alipoenda katika mji wa kigeni, na hapo napo akaekelewa mambo ya uongo na mke wa tajiri wake.
After false accusations, he was thrust into a prison without a cause.
Na alipopitia hayo akawekwa gerezani tu bila tu sababu.
Hallelujah.
Haleluya.
After being in prison,
Na alipokuwa gerezani,
an opportunity to be elevated came.
nafasi ya kuinuliwa ikaja.
But again, he was forgotten for 2 years.
Na pia akasahaulika kwa miaka 2.
But thereafter,
Na hapo baadaye
he was remembered.
akakumbukwa.
He was lifted from the prison house
Akainuliwa kutoka katika nyumba ya gereza na akapelekwa ikulu
and taken to the palace and promoted highly.
na akapewa kiwango cha juu.
He became great in a foreign land.
Akawa mtu mkubwa sana katika nchi ya kigeni.
He was blessed with a family.
Akabarikiwa na familia.
He was blessed with children who later turned to be more than a tribe.
Akabarikiwa na watoto wale ambao walikuja wakawa kizazi kikubwa.
Yani wakawa zaidi ya mbari moja. You know, Jacob had 12 sons,
Unajua Yakobo alikuwa na watoto 12,
but Joseph was counted twice.
lakini Yusufu alihesabiwa mara 2.
So it's like he was given an advantage of the 13th tribe.
Ni kama alipewa nafasi ya kuwa katika,
Alipewa nafasi ya mbari ya 13. Because when they came back to the land of Canaan,
kwa sababu waliporudi katika mji wa Kanaani,
Manasseh, being the son of Joseph, was given a portion of inheritance.
Manase akiwa mtoto wa Yusufu alipatiwa nafasi ya urithi, sehemu ya urithi.
Ephraim as the younger son, was also given a portion of inheritance.
Ephraim akiwa ndiye mtoto yule mdogo pia alipewa nafasi ya urithi.
What a blessedness to have
Hiyo ni baraka ya aina gani ya kuwa nayo?
after living with the fear of God.
Ukiishi tu na kumcha Mungu.
Every time there are things that may cause a believer to get out of the way of faith.
Kila wakati kuna mambo ambayo yanafanya muumini atoke katika njia za Mungu.
But God has provided for us in advance
Lakini Mungu ametupatia mbele
a way to escape out of every trick of the enemy.
njia ya kuondokea kila mipango ya Ibilisi.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
That's why you need to open your eyes
Ndio maana unapaswa ukayafungue macho yako
and to see the law, I mean the wonders, the wondrous things, the things that we are reading today.
na ukaone yale maajabu, yale mambo ambayo tunayasoma siku ya leo.
Verse number 9, wherewithal shall a young man cleanse his way? How can a young man cleanse his way?
Jinsi gani kijana asafishe njia yake?
God wants to teach us
Mungu anataka akatufundishe
how to cleanse our way
njia ya jinsi ya kusafisha njia zetu
and to live a life that pleases Him.
na tukaishi maisha ambayo yanampendeza.
And by so doing, we attract the blessing of God.
Na kwa kufanya hayo tunavutia baraka za Mungu.
And by so doing, we attract the benefits that He has kept ready.
Na kwa kufanya hayo tunavutia zile baraka ambazo ametuwekea tayari.
This is how a young man can cleanse his way.
Hii ndiyo njia ambayo kijana anaweza safisha njia zake
By taking heed hereto according to the word of God.
kwa kutii akifuata neno lako.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
A young man or an old man
Kijana ama mtu mzee
can cleanse his way
anaweza safisha njia zake
by heeding unto the word of God.
kwa kulifuata neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
With my whole heart have I sought you. Oh, let not wander from your commandments.
Kwa moyo wangu wote nimekufuata, usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
This is a prayer of the writer of this psalm.
Hili ni ombi la mwandishi wa hii Zaburi.
Your word have I hid in my heart.
Neno lako nimelificha moyoni mwangu.
A young man can cleanse his way. A young man can cleanse his way
Kijana anaweza safisha njia yake
by hiding the word of God in his heart.
kwa kuficha neno la Mungu katika moyo wake.
When Joseph was going through all this,
Wakati Yusufu alikuwa anayapitia haya yote,
he was a young man.
alikuwa tu kijana mchanga.
The Bible says on the day that Joseph stood before Pharaoh,
Biblia inasema wakati ule Yusufu alisimama mbele ya Farao,
he was 30 years old.
alikuwa miaka 30.
He was pretty young.
Alikuwa tu kijana mdogo.
He was in his tender years.
Alikuwa tu katika miaka yake ya udogo.
But he could resist the lust of the flesh.
Lakini hangekataa tamaa za mwili.
The Bible says, resist or flee from the youthful lusts.
Biblia inasema tukaziondokee tamaa za ujana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We must flee the lust of the youth.
Lazima tukaziondokee tamaa za ujana.
Joseph did so perfectly.
Yusufu alifanya hili kwa ukamilifu.
Joseph did so successfully.
Yusufu alifanya hili kwa ukamilifu, kwa kushinda.
And what does this mean, church?
Na hii inamaanisha nini?
What does it mean? Somebody answer me.
Hii inamaanisha nini?
What does it mean? That Joseph successfully did it.
Yusufu kwa ukamilifu alishinda hili.
It can only mean one thing.
Inaweza maanisha kitu kimoja.
We can also do it.
Pia nasi tunaweza fanya hivyo.
You can also do it.
Pia nawe unaweza fanya hivyo.
Somebody declare that I can do it.
Mtu atangaze mimi ninaweza kufanya.
Somebody declare I will do it.
Mtu atangaze mimi nitafanya.
I will overcome.
Nitashinda.
I will flee the youthful lusts
Nitaondokea tamaa za kiujana
and cleanse my way, because that is the commandment.
na nitakase njia zangu, kwa sababu hiyo ndiyo amri.
Blessed are you, O Lord. Teach me your statutes. With my lips have I declared all the judgments of your mouth. Verse number 13, with my lips have I declared all the judgments of your mouth. The judgments of the mouth of God are the commandments which will lead to judgments.
Hukumu za kinywa cha Mungu ni zile sheria ambazo zitaelekea katika hukumu.
Do you think when we stand before the throne of judgment, Jesus will come up with a new law?
Unafikiria wakati tutakaposimama katika hukumu Yesu atakuja na sheria zingine?
No, he wouldn't.
Hapana.
The judgment that people receive at the last day is already written in this book.
Zile hukumu ambazo watu watapokea katika siku ya mwisho zimeandikwa katika hiki kitabu.
From Genesis to Revelation.
Kutoka kitabu cha Ufunuo hadi kitabu cha mwisho.
From beginning to the end.
Kutoka mwanzo hadi mwisho.
Everything is written.
Kila kitu kimeandikwa.
The judgments are written.
Hukumu zimeandikwa.
This word is the one which judges.
Hili neno ndilo huwa lina hukumu.
It is the word that teaches.
Hili ndilo huwa linafundisha.
It is the word that guides.
Ndilo huwa linatuongoza.
It is the word that warns.
Ndio huwa linatutahadharisha.
It is the word that rebukes.
Ndilo tu huwa linatukemea.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
It is profitable in summary.
Liko na faida.
The word of God is conclusive.
Neno la Mungu liko na ukamilifu.
The word of God is whole.
Neno la Mungu liko lote.
It doesn't need to be added anything for it to be complete.
Halipaswi kuongezewa kitu chochote hili likakamilike.
Just the way it is written, it is complete.
Vile tu limeandikwa, limekamilika.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
I want to skip and read. I want to read Psalm 33. Let us read Psalm 33.
Zaburi 33.
By the grace of God.
Kwa neema ya Mungu.
Are you being blessed?
Mnabarikiwa.
Psalm 33, probably written by David. Praise the Lord. Rejoice in the Lord, all you righteous,
Mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki,
for praise is comely for the upright.
kusifu kuwapasa wanyovu wa moyo.
This is the attitude of the upright.
Hii tu ndio hali ya walio haki.
And the attitude of the upright is to rejoice in the word of God.
Na hali ya walio haki ni kufurahia tu katika Bwana.
I mean, look at it this way. If we make the word of God as music
Iangalie hivi, tukifanya neno la Mungu tuliwe kama wimbo
and we begin to sing it every moment
na tuanze kuliimba kila wakati,
and allow it to sing in our hearts every moment,
na tuliruhusu likaimbe katika mioyo yetu kila wakati.
where will be the place of sin in our hearts?
Ni wapi kutakuwa na nafasi ya dhambi katika mioyo yetu?
Where will there be a space? Where will the space of iniquity be in our hearts?
Ni wapi kutakuwa na nafasi ya uzinifu katika mioyo yetu?
It shall have no place whatsoever.
Hakutakuwa na nafasi yoyote.
So let us walk filled with the word of God.
Kwa hivyo wacha tukatembee tukiwa tumejawa na neno la Mungu.
The Bible says, praise the Lord with harp, sing unto him with a psaltery and an instrument of strings. Sing unto him a new song, play skillfully with a loud voice for the word of the Lord. Somebody say, for the word of the Lord is right.
Mtu aseme kwa sababu neno la Mungu ni la haki.
The word of the Lord is right.
Neno la Mungu ni la haki.
So if you live according to the word of the Lord,
Kwa hivyo ukiishi kulingana na neno la Mungu,
the answer is one.
jibu ni moja.
You will live right.
Utaishi tu katika haki.
Because the word of the Lord is right.
Kwa sababu neno la Mungu ni haki.
And the Bible says all his works are done in truth.
Kwa kuwa neno la Bwana lina adili na kazi yote.
And let me tell you what the truth is. The truth is the word of God.
Ukweli ni neno la Mungu.
And all the works of God are done in truth.
Na kazi zote za Mungu zinafanyika katika ukweli.
So it means that all the works of God are done in his word.
Kwa hivyo inamaanisha kazi zote za Mungu zinafanywa kulingana katika neno lake.
So whatever you want done is in the word of God.
Kwa hivyo kile ambacho unataka kikafanywa kiko katika neno la Mungu.
Whatever you wish to do is in the word of God.
Kile ambacho unatamani kukifanya kiko katika neno la Mungu.
Verse number 6, the Bible says, by the word of the Lord were the heavens made.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika.
How? Because God declared and said, let there be a firmament in the skies above.
Ni aje? Ni kwa sababu Mungu aliamrisha wacha kukawe na hili na kukawa.
He spoke the word.
Alinena neno.
This teaches us the power to speak the word.
Haya yanatufundisha nguvu za kunena neno.
Speak the word.
Kunena neno la Mungu.
Somebody say, speak the word.
Mtu aseme nena neno.
By the word of the Lord were the heavens made, and all the hosts of them by the breath of his mouth.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Blessed be the name of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Moses
Musa
was a humble man.
Alikuwa mtu wa unyenyekevu.
Numbers 12:3, the Bible says he was more humble than anyone in the face of the earth.
Alikuwa mnyenyekevu kuliko yeyote katika macho ya Mungu.
And because of him living in humility,
Na kwa sababu ya kuishi katika hayo maisha,
he was chosen by God.
alichaguliwa na Mungu.
Even when he perceived himself to be unworthy,
Hata wakati yeye alikuwa anajidharau ya kwamba hawezi,
even when he judged himself unqualified,
hata wakati alijihukumu ya kwamba hajahitimu,
God picked him up from his family.
Mungu alimtoa kutoka kwa familia yake.
Even though he was younger than his brother Aaron,
Ingawa alikuwa ndiye mdogo kushinda Haruni, Mungu alimtoa hapo.
God picked him up. Even though he was younger than Miriam, his sister,
Ingawa alikuwa mdogo wa Miriamu dada yake,
God picked him up.
Mungu alimtoa.
God chose him because he was a humble man.
Mungu alimchagua kwa sababu alikuwa mtu mnyenyekevu.
He was brought up in a humble beginning.
Alikuwa amekuzwa katika mwanzo tu wa unyenyekevu.
Remember, Moses was born at a time when every male child was being killed immediately after delivery.
Kumbuka Musa alizaliwa wakati kila mtoto wa kiume alikuwa anauliwa tu akizaliwa.
His life was under threat from beginning.
Maisha yake yalikuwa tu katika vitisho kutoka mwanzo.
When his mother bore him, she went and threw him into the river.
Wakati mama yake alimzaa, alienda na akamficha huko kwa mto.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
He was left under the mercies of God.
Akaachwa tu katika neema za Mungu.
But the sister was watching.
Lakini dada yake alikuwa tu anatizama.
Miriam was watching Moses when he was young, sailing without knowledge,
Miriamu alikuwa tu anaangalia. Wakati kalikuwa kadogo, akiwa tu anapepea bila kujua,
but chosen by God.
lakini akiwa ameteuliwa na Mungu.
Moses was a humble guy.
Musa alikuwa mtu tu mnyenyekevu.
Even when he was taken to the palace,
Hata wakati alipopelekwa huko kwa ikulu.
hallelujah, he lived a humble life.
Haleluya. Aliishi tu maisha ya unyenyekevu.
He knew that he was a Jew.
Alijua ya kwamba yeye ni Myahudi.
He knew that he was an Hebrew man.
Alijua ya kwamba yeye ni Mwebrania.
He always went back to see what his fellow tribesmen were faring.
Alikuwa tu anarudi anaenda kuangalia hao wengine wanaendelea aje.
You know, it is not ordinary for a prince to go and visit prisoners.
Unajua sio tu kawaida.
Moses was a prince
Musa alikuwa tu mtoto wa kifalme
because he was made a son of the daughter of Pharaoh.
kwa sababu alifanyika kuwa mtoto wa msichana wa Farao.
His adopted mother was a princess.
Mama yake alikuwa tu msichana wa kifalme.
So Moses was a prince.
Kwa hivyo Musa alikuwa yeye ni wa kifalme.
But even with all that power and authority,
Na hata katika hizo nguvu na mamlaka,
even with all that big name,
hata akiwa na hilo jina kubwa,
he found it in his heart to go to the village.
alikuwa anatafuta tu kwa moyo wake, anarudi huko kwa vijiji.
He found it in his heart to go to the slums
Alikuwa anarudi huko kwa kijiji,
and visit his brothers and sisters.
anatembelea ndugu zake na dada zake.
That is how humble Moses was.
Hivyo ndivyo Musa alikuwa mnyenyekevu.
And because of that, God chose him.
Na kwa sababu ya hayo Mungu alimchagua.
When he was wandering in the wilderness,
Wakati alipokuwa jangwani,
the wilderness was a phase of transformation.
jangwa lilikuwa ni pahali pa kubadilishwa.
The wilderness was a learning process.
Jangwa lilikuwa ni pahali pa kujifunza.
So Moses was there.
Kwa hivyo Musa alikuwa pale.
But you know, the Moses who was wandering in the wilderness alone,
Lakini unajua yule Musa alikuwa anatesekea huko jangwani peke yake,
watching over the sheep of his father-in-law,
akiangalia kondoo wa baba mkwe wake.
one day God appeared to him.
Siku moja Mungu akamtokea.
You remember the story of the burning bush,
Unakumbuka ile historia ya kile kichaka kilikuwa kinachomeka, ambayo haikuwa inachomeka.
which was not being consumed. Moses faced God.
Musa alimuona Mungu
and God promoted him.
na Mungu akamuinua,
He gave him the position of God himself.
akampatia nafasi ya Mungu mwenyewe,
And his authority was like that of God.
na amri zake zilikuwa ni kama zile za Mungu.
His power was like that of God.
Nguvu zake zilikuwa ni kama zile za Mungu.
Go and read Exodus 4:16. Don't read, I said go and read later. When Moses thought that he was unqualified,
Wakati Musa alikuwa anaona ni kama hajahitimu,
when Moses felt like he didn't have a voice to speak,
wakati Musa alikuwa anajihisi ni kama hana sauti ya kuongea,
when Moses felt like I was the wrong guy to go and to stand before Pharaoh
wakati Musa alikuwa anajiona ni kama yeye ni mtu ambaye sio wa kusimama katika kwa Farao
and to give him instructions, God told him, Moses, listen to me.
na kumpatia maagizo, Mungu alimwambia Musa, nisikize,
I am the one who created the mouth.
mimi ndimi niliyeumba hicho kinywa,
I am the one who gives people the voice.
mimi ndiye huwa ninapeana sauti,
I am the one who opens blind eyes.
mimi ndiye huwa ninafungua vipofu.
So why are you worried when I am saying go, I will be with you?
Kwa nini unaogopa wakati ninasema enda, nitakuwa pamoja nawe?
So God promoted him higher
Kwa hivyo Mungu akamuinua hatua nyingine na akamwambia, nisikilize Musa,
and told him, listen, Moses, you will be like a god yourself.
utakuwa kama Mungu mwenyewe
And Aaron, your brother, will be a prophet.
na Haruni ndugu yako atakuwa kama nabii.
I will put my word in your mouth,
Nitaweka maneno yangu katika kinywa chako
and you will transfer it into the mouth of Aaron.
na utakuwa unaiweka katika kinywa cha Haruni.
Your command will be my command.
Amri zako zitakuwa amri zangu,
Your instruction will be my instruction.
maagizo yako yatakuwa maagizo yangu.
I give you power to command.
Ninakupatia nguvu za kuamrisha,
I give you power to cause things to happen.
ninakupatia nguvu ya kufanya mambo yakatendeke,
I give you power to plead forgiveness.
ninakupatia nguvu za kuomba msamaha.
Hallelujah.
Haleluya!
If you live in the fear of God,
Ukiishi katika kumcha Mungu,
your name cannot be blotted out of the book of life.
jina lako haliwezi ondolewa katika kitabu cha uzima,
Even if you wish that it be blotted.
hata ukitamani likaondolewe.
Sometimes we servants of God,
Unajua, wakati mwingine sisi watumishi wa Mungu,
it comes a point and we feel like we didn't become.
inafika wakati mwingine unasikia ni kama haukufanyika.
It comes to a point when you want to resign totally and forget about it.
Inafika wakati mwingine unataka ujifute kabisa na uondokee hiyo kazi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Moses at one time came to such a point.
Musa siku moja alifikia katika hiyo hali.
The children had sinned grievously against God.
Hao watoto wana wa Israeli walikuwa wamemtendea Mungu dhambi,
And God vowed to kill all of them.
na Mungu akakiri kuwaua wote.
So Moses was angry with God.
Kwa hivyo Musa alikasirika na Mungu.
Moses was angry with God.
Alikasirika.
You are not the first one to be angry with God.
Sio wewe wa kwanza kumkasirikia Mungu.
Moses was angry with God.
Pia Musa alimkasirikia Mungu.
And he told God, if you don't forgive these people,
Na akamwambia Mungu, kama hautasamehe hawa watu,
then blot my name out of the book which you wrote.
basi futa jina langu kwa kile kitabu ambacho uliandika.
But God rebuked Moses and told him, I won't blot your name.
Na Mungu akamkemea Musa akamwambia, sitafuta.
Because Moses was an upright man.
Kwa sababu Musa alikuwa mtu mkamilifu.
Moses was the man who had a one-on-one conversation with God.
Musa alikuwa mtu ambaye alikuwa anazungumza tu na Mungu.
I mean, an ordinary man cannot have a conversation like that with God.
Mtu wa kawaida hawezi kuwa na mazungumzo kama hayo na Mungu.
Praise the name of the Almighty.
Bwana asifiwe.
So because Moses lived a humble life,
Kwa sababu Musa aliishi maisha ya unyenyekevu.
he feared God.
Alimcha Mungu.
God elevated him to levels no one has ever been elevated.
Mungu alimuinua kwa hatua ambayo hakuna yeyote aliwahi inuliwa.
In the whole Bible, no one else was made to be God but Moses.
Katika hiyo Biblia yote hakuna mmoja alifanywa akawe kama Mungu isipokuwa Musa.
That is how the man was favored.
Hivyo ndivyo Musa alikuwa ameonewa neema.
What a benefit, what a benefit to bear the name of God. You know, Moses, was made by God, not just the image.
Musa alifanywa na Mungu tu, sio kuwa tu hicho kiumbe.
Hallelujah. Yani alifanyika kuwa Mungu sio kwa maumbile tu,
Alifanyika kuwa Mungu sio tu kwa maumbile,
but with power,
bali kupitia kwa nguvu, akiwa na mamlaka.
with authority. He possessed the same power as God.
Alikuwa na nguvu kama zile za Mungu.
He possessed the same name as God.
Alipokea jina kama hilo tu la Mungu.
This is Moses for you.
Huyu ndiye Musa.
When you live in the fear of God,
Wakati unapoishi katika kumcha Mungu,
you become a true reflection of God himself.
unafanyika tu kuwa mfano wa kweli wa Mungu.
Not just the image, like I said,
Sio tu maumbile tu,
but also in power
bali hata kwa nguvu
and in authority.
na mamlaka.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
Isaiah 33, let us look into the Word of God once more.
Isaya 33.
Thank you, Jesus. We bless your name this morning. We are learning about the blessedness, the benefits of the fear of God. So many are there.
Tunajifunza
33.
Isaya 33.
Verse number 15, the Bible says, he who walks righteously and speaks uprightly, he that despises the gain of oppressions, who shakes his hands from holding of bribes, who stops his ears from hearing of blood and shuts his eyes from seeing evil.
Ni yeye haendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili, ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa udhuluma, akung'utaye mikono yake asipokee rushwa.
Let us go back briefly. Verse 13, the Bible says, hear you who are far off, what I have done, and you who are near, acknowledge my might. The sinners in Zion are afraid. Fearfulness has surprised the hypocrites, who among us shall dwell with the devouring fire, who among us shall dwell with everlasting burnings, who shall live dwell with everlasting burnings. He who walks uprightly and speaks uprightly, he that despises the gains of oppressions, who shakes his hands from holding of bribes, who stops his ears from hearing of blood and shuts his eyes from seeing evil.
Sikieni nyinyi mlio mbali nilivyotenda, nanyi mlio karibu kirini uwezo wangu. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa. Tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Ni yeye haendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu.
Hallelujah.
Haleluya.
We must walk righteously
Lazima tutembee kwa ukamilifu, kwa utakatifu, na tunene kwa utakatifu.
and speak uprightly and despise the gain of oppression. You see, like the land grabbings.
Unaona kama
Siku hizi watu kunyang'anyana mashamba na urithi imekuwa like the order of the day.
kunyang'anyana mashamba imekuwa tu ni kama kawaida.
We must despise such gains
Tunapaswa kukataa hiyo michezo,
and shake off our hands from holding bribes.
na tunakung'uta mikono yetu kutoka kupokea rushwa.
Let us refrain from asking, receiving bribes, the Bible says.
Wacha tukaache kuitisha hongo, kuitisha rushwa.
na kupokea. Let us stop our ears from hearing of blood and shut our eyes from seeing evil,
Wacha tukafumbe masikio yetu yasisikie maovu na macho yetu yasione maovu,
so that we may dwell in verse 16, so that we may dwell on high. The person of this kind, the Bible says, he shall dwell on high.
Huyu ndiye atakayekaa juu.
His place of defense shall be the munitions of rocks.
Majabali ni ngome yake.
Bread shall be given him.
Atapewa chakula chake.
His waters shall be sure.
Maji yake hayatakoma.
Remember, God says he will bless the increase of our flocks.
Kumbuka Mungu anasema ya kwamba hatabariki uongezeko wa mazao yetu.
The Lord will bless the fruit of our womb.
Mungu atabariki uzao wa tumbo letu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Can you guess? Church. If God will bless the fruit of your womb, means one thing. What does it mean?
Kama Mungu atabariki uzao wa tumbo lako, basi iko na maana moja.
You will not be barren.
Hautakuwa tasa.
You will bear children.
Utakuwa na watoto.
When God says he will bless the increase of your flocks, means what?
Wakati Mungu anaposema atabariki uzao wa wanyama wako,
You will be blessed with flocks.
lazima utakuwa umebarikiwa na wanyama.
When God says he will bless the increase of your harvest from your fields, what does it mean?
Wakati Mungu anasema atabariki uongezeko wa shamba lako, inamaanisha nini?
It means that you will sow your seed and your seed will bear fruit.
Inamaanisha utapanda mbegu zako na mbegu zako zitakuwa na mazao.
You will be blessed in the city
Utakuwa umebarikiwa ukiwa mjini
and you will be blessed in the countryside.
na utabarikiwa ukiwa vijijini.
You will be blessed as you come in
Utakuwa umebarikiwa ukiingia
and as you go out.
na ukitoka.
Hallelujah.
Haleluya.
You will be clothed with fine linen.
Utavishwa mavazi ambayo ni mazuri.
You will be fed with good food.
Utalishwa chakula kizuri.
You will live a healthy life.
Utaishi maisha ambayo ni mazuri.
You will be anointed with power, with authority.
Utakuwa umejawa na upako. Utakuwa umepakwa upako wa nguvu na mamlaka.
You will tread upon the serpent
Utapita kwa nyoka
and the scorpion.
na katika nge.
You will trample even the lion under your foot.
Hata utapita juu ya simba.
Hallelujah.
Haleluya.
How powerful will you be
Utakuwa na nguvu kiasi gani
if you live in the fear of God?
ukiishi katika maisha ya kumcha Mungu?
You will be elevated above the rest.
Utainuliwa juu zaidi ya kila mmoja.
You will be the unique cat,
Utakuwa tu mtu wa kipekee.
a cat above the rest.
Utakuwa juu ya kila mmoja.
Joseph was made a governor over the land of Egypt.
Yusufu alifanyika kuwa mkuu katika shamba la Misri.
He was given authority over all the increase of the land of Egypt.
Alipatiwa mamlaka juu ya kila malimbuko ya shamba la Misri.
God transformed him.
Mungu alimbadilisha.
He gave him another radiant appearance.
Akampatia muonekano mwingine.
That is why when his brothers came to Egypt, they did not recognize him.
Ndio wakati ndugu zake walipokuja Misri hawakumtambua.
But he recognized them.
Bali yeye aliwatambua.
He knew them and acted as a stranger
Aliwajua. Na akakuwa tu kama mtu mgeni.
because God had elevated him.
Kwa sababu Mungu alikuwa amemuinua.
God had put him in a position that was higher than him.
Mungu alikuwa amemuweka katika kitengo ambacho kilikuwa cha juu zaidi.
Even in their Deepest dream,
Hata katika ndoto zao.
their brothers never dreamed of finding Joseph in such a position.
Ndugu zake hawakuwa na ndoto za kumpata Yusufu katika hicho kitengo.
And when he was still a stranger to them,
Na wakati alikuwa tu mtu mgeni kwao,
the Bible records that when they came before him,
Biblia inasema wakati walikuja mbele zake,
and let me tell you, they did not just come, they were brought.
wacha nikwambie, hawakuja, waliletwa.
They were brought by guards.
Waliletwa na walinzi.
They were brought by soldiers.
Waliletwa na walinzi.
Because Joseph was a senior guy.
Kwa sababu Yusufu alikuwa tu mtu wa kitengo cha juu.
The Bible says they bowed before him.
Biblia inasema walimuinamia.
And that was the fulfillment.
Na huo ulikuwa ni utimizo.
Fulfillment of the dream that they were fighting.
Utimizo wa ile ndoto ambayo walikuwa wanaipiga.
The dream that they were fighting to finish
Ile ndoto ambayo walikuwa wanaipiga wakaimalize,
came to pass in their lifetime.
ilikuja ikapita katika maisha yao.
So Joseph was just laughing at them,
Kwa hivyo Yusufu alikuwa tu anacheka,
commanding them here and there,
akiwaamrisha hapa na pale,
because he was the boss.
kwa sababu halikuwa yeye ndiye mkuu.
Let me tell you, you are a boss in the making.
Wacha nikwambie, wewe ni kiongozi.
Those who fight against you today,
Wale ambao wanakupiga siku ya leo,
a time is coming.
wakati unakuja
They will not be able to come in your presence.
hawataweza kuja mbele yako.
They will require to be brought.
Watauliza hili wakaletwe.
And when they appear, you will know them, but they will not know you.
Na wakati watakapofika utawajua, lakini wao hawatakutambua.
They will be ashamed in your presence.
Watahaibika mbele zako.
And when they finally know it is you,
Na wakati watakapojua ya kwamba ni wewe,
they will not help it but cry.
hawataweza kujizuia mbali watalia.
They will not help it but lament, wishing that they didn't do you harm, wishing that they treated you well.
Hawatajizuia mbali tu wataongea, wakijutia ya kwamba hawangekutenda maovu, wakijutia ya kwamba wangekutenda tu vizuri.
If people may know who you are,
Kama watu wangejua wewe ni mtu wa aina gani,
they will treat you with respect.
wangekutenda tu kwa heshima,
They will treat you with decorum.
wangekutenda tu kwa heshima, wangekuheshimu,
They will respect you. They will talk to you with respect.
wangekuongelesha tu kwa heshima.
But because their eyes have been blinded,
Lakini kwa sababu macho yao yamepovuka, oh yes,
watajulia mbele. They will know when it is late.
watajua kama wameshapitwa na wakati, lakini utakuwa ni wakati wako.
But it will be your time. Hallelujah.
Haleluya.
We will continue learning this thing.
Tutaendelea kujifunza hili.
How beautiful it is to live in the fear of God.
Vile ni neno ambalo ni rembo, kuishi katika kumcha Mungu.
You will not beg for blessings.
Hautaomba tu hili ukabarikiwe.
Blessing will pursue you, and they will overtake you.
Baraka zitakutafuta na zitakupita.
I have not seen anywhere in the Bible Joseph praying.
Sijaona pahali popote kwa Biblia Yusufu akiomba.
Or have you seen him pray? I have not seen him pray.
Ama wewe umeona? Sijaona akiomba.
But the Bible says he feared God.
Lakini Biblia inasema alimcha Mungu.
And because of that, the favor of God was upon him.
Na kwa sababu ya hayo neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Kibali, because God was with him.
Kwa sababu Mungu alikuwa naye.
Hallelujah.
Haleluya.
He was given what he didn't qualify for.
Alipatiwa kile ambacho hakuhitimu.
When you live in the fear of God,
Wakati unapoishi katika kumcha Mungu,
you will receive things that you don't qualify for.
utapokea vitu ambazo hauhitimu.
Positions that you don't qualify for will land before you.
Zile nafasi huwa hauhitimu zitakuja mbele yako.
Joseph is a prisoner.
Yusufu kama mfungwa tu
He was made the head of the prisoners.
alifanywa kuwa mkuu wa wafungwa wote.
He headed fellow prisoners,
Aliongoza wafungwa wenzake,
even though he was a prisoner himself.
ingawa yeye alikuwa mfungwa katika mji wa kigeni.
In a foreign land, he was made a governor.
Akafanywa kuwa gavana,
He was made a prime minister.
akafanywa kuwa mkuu,
Even though he himself was a foreigner.
ingawa yeye alikuwa mgeni.
So when you live in the fear of God, you will prosper wherever you go.
Kwa hivyo wakati unapoishi katika kumcha Mungu, utanawiri popote utakapoenda.
You will prosper.
Utanawiri.
Child of God, you will prosper.
Utanawiri.
May the spirit of the fear of God be resident in you now.
Na roho wa kumcha Mungu akawe ndani yako sasa.
Somebody receive the spirit of the fear of God.
Mtu apokee roho wa kumcha Mungu.
Somebody receive the spirit of the fear of God.
Mtu apokee roho wa kumcha Mungu.
The fear of God works with knowledge.
Kumcha Mungu kunafanya kazi na hekima.
The fear of God works with counsel.
Kumcha Mungu kunafanya kazi
Na roho wa ushauri.
na roho wa ushauri.
The fear of God works with the spirit of might.
Roho wa kumcha Mungu anafanya kazi na roho wa ukuu.
Hallelujah.
Haleluya.
The spirit of the fear of God works with wisdom.
Roho wa kumcha Mungu anafanya kazi na hekima.
The spirit of the fear of God works with understanding.
Roho wa kumcha Mungu anafanya kazi na ujuzi.
And finally, the spirit of the fear of God
Na mwisho, roho wa kumcha Mungu
works with the Spirit of God.
anafanya kazi na roho wa Mungu.
May you desire to be filled with the Spirit of God.
Tamani kujazwa na Roho Mtakatifu.
May you desire today.
Tamani siku ya leo.
May you desire every day to be filled with the Spirit of God.
Tamani kila siku kujazwa na Roho wa Mungu.
And all the rest will be added unto you.
Na haya mengine yote utaongezewa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. God bless you.
Bwana akubariki.
Hallelujah.
Amen.